Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Nimesema nimeokoka na Yesu ni mwaminifu kwangu. Leo nataka tuingie katika fundisho, na fundisho lile ninakuletea ni kuhusu imani. Nataka tuinue imani zetu kiasi ya kwamba hizi imani zitafanya kazi. Tengeneza hiyo sauti tafadhali, haiko sawa. Yes. Imani zetu zifike kiwango cha kufanya kazi katika maisha yetu na zianze kutufutia vitu kutoka kwenye anga na zianze kuvuta watu kutoka eneo na eneo. Wakati mtumishi alikuwa anahubiri alisema ya kwamba Mungu atatubariki kupitia watu wale wengine. And that is true. Wakati wowote unainua imani, Mungu anatumia mwanadamu kwa ajili ya maisha yako. Majibu yote unayoyahitaji maishani mwako yatajibiwa kwa sababu kuna mtu atakayetumika maishani mwako. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na Bwana wetu ni mwaminifu na ni mwema. Ninajua kwamba kuna kazi inaendelea hapa kwa sababu leo kuna vile tuliahidiana, lakini watu wote hawawezi wakawa kwa kazi. Kwa hivyo Pastor Nicholas, wacha nikutumie usunguke hivyo kwa kitchen, ndio wale hawana kazi wakuje, wengine wasimamie. Watu wawili waachwe kitchen, hao wengine wakuje church, na itakuwa ni vizuri in Jesus name. Praise the name of the Lord. Amen. Hebu geukia mwenzako mwambie, ukimwamini Mungu anaweza nitumia hata mimi kuwa baraka katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Ukiamini Mungu anaweza akatumia mtu yeyote katika maisha yako. Na imani ni mkono ambao hauonekani, lakini unafanya kazi kubwa sana, na hiyo kazi inaonekana matendo yake. Praise the name of the Lord. Mtu ambaye ana imani anaweza kuwa ameamuka akiwa hana chochote, lakini masaa ya jioni, amen, umuone amepanga laini kwa bank na hajaenda kutoa, ameenda kuweka. Hivyo ndivyo imani inafanya kazi. Mtu ambaye ako na imani anaweza akawa mgonjwa asubuhi, lakini masaa ya saa 7 awe mzima kabisa. Mtu aliye na imani anaweza akawa mwaka wa 2024 ako down, lakini 2025 awe ni yeye mdosi. Praise the name of the Lord. Mtu ambaye ana imani anaweza akawa mwajiriwa leo, lakini anaweza akaamini Mungu na miezi ijao akaweze kuajiri watu. Praise the name of the Lord. Hey, salimia mwenzako mwambie walio na imani hawatakaa kwa nyumba za wenyewe milele. Mwambie watajenga nyumba zao, watanunua nyumba zao. Mwambie walio na imani hawatabebwa na magari ya watu milele, watapata magari yao. Mwambie walio na imani watapata mashamba yao. Praise the name of the Lord. Kama kuna mtu hapa ako na imani aseme yes. Kama una imani sema hallelujah. Praise the name of the Lord. Imani ni kitu cha ajabu sana. Wakati ambao mtu anainua imani yake, haijalishi vile ulivyo, your faith inaweza ikakutoa chini na ikakupeleka juu. Bwana atukuzwe. Asubuhi moja kuna mzee ambaye ako katika Biblia, anaitwa Bartimayo. Aliamka akiwa kipofu. Alipopelekwa mahali alikuwa anapelekangwa na watu wao, akainua imani, alirudi nyumbani akiwa na macho. Praise the name of the Lord. Yale yaliyokuwa yameshinda familia. Unajua, ninajua ya kwamba familia ya Bartimayo labda walikuwa wamempenda sana, waling'ang'ana macho ya Bartimayo yaone, Labda walitembea kila hospitali ya macho. Bwana atukuzwe. Walifanya kila jambo, lakini macho ya Bartimayo haikuona. Wakati ambao Bartimayo yeye mwenyewe alifika mahali akajua ya kwamba upofu ni wangu, sio wetu. Ni mnanyita? Huu upofu sio wetu, ni wangu, na ni mimi ninasumbuka. Akasema ya kwamba from today nitaamini nipate macho. Amen. Bible inasema ya kwamba akasikia Yesu anapita kwenye barabara za Jericho. Akasema, Yesu mwana wa Daudi, naomba tu unihurumie. Bible inasema wengi walijaribu kumnyamazisha, lakini alikataa. Wakati alifika kwa Yesu aliulizwa, unataka nini? Akasema, nataka tu niweze kuona. Yesu akamwambia, kwa imani yako pata. Hebu ambia mwenzako, sio kwa imani ya pasta pekee, mwambie kwa imani yako. Praise the name of the Lord. Asubuhi ya leo naweza nikakuuliza, unaamini nini? Unaaminia nini? Kitu gani unachohitaji? Jambo gani unalolihitaji? Ili na mimi nikiwa mtumishi wa Mungu nitamke ya kwamba kwa imani yako pokea. Nini unaamini? Ulikuja kwa ibada siku ya leo ukitarajia nini? Unaaminia Mungu nini maishani mwako? Nini unahitaji kwa Bwana? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Nikiwa mshirika nilipenda sana kwenda Uhuru Park. Na mimi si kwenda Uhuru Park kwa sababu nilikuwa nataka Mungu anifanyie kitu. Nilikuwa ninataka kuona vile Mungu atafanyia watu. Na kwenye mikutano ya Injili haugenikosa Uhuru Park. Na wakati viwete waliponywa, nilikuwa mmoja wa kurukaruka. Wakati watu waliponywa magonjwa, kwanza kuna mtumishi mmoja ambaye alikuja, alikuwa anaitwa Odiemi kutoka Nigeria. Alikuwa amebarikiwa sana na gift ya healing. Akasema ya kwamba hapa ninasikia kuna watu 60 wako na ugonjwa wa kansa. Praise the name of the Lord. Watu wakatokea, na ukihesabu unaona ni 60. Alikuwa anasema Mungu mwenye amewaita awaponye. Kilichonishangaza kwenye Uhuru Park, akasema hapa kuna wachawi 105. Praise the name of the Lord. Na akasema leo ndio mwisho wenu wa kuroga, na Mungu anawaita nyinyi 105 na mkuje hapa na mkuje na hizo vitu zenu za kuroga. Gai, nilishangaa. Kumbe wamama wengine hizi bagi wanabeba sio bagi tu. Bwana atukuzwe. Walikuja tukawahesabu wakawa 105. Wakati walifika hapo, akasema Mungu ndio hawa. Wachawi wote wakaanguka chini, wakaanza kulia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mimi nilifurahia sana, nilirukaruka, nilienda na testimony za vile Mungu ametendea watu, bila kujua ya kwamba hata mimi nilikuwa na shida ilikuwa inamhitaji Mungu. Ni muranyita. Nilidhania ya kwamba watu kama akina Benny Hinn wakija, wao wamekuja kwa ajili ya viwete, vipofu na wale ambao ni wagonjwa. Si kuona kitu ninahitaji Mungu anitendee. Nami kwa muda na wakati mwingi niliishi nikiwa level ya chini. Niliishi nikiwa mtu ambaye ni wa kujihurumia na kuhurumiwa. Wakati ambao anointing inatembea, lakini ile anointing nilidhania ni ya watu wengine, hainihusu mimi. Praise the name of the Lord. Mpaka wakati nilikuja kujua ya kwamba kumbe Mimi ndiye ninamhitaji Mungu zaidi ya wale viwete. Praise the name of the Lord. Nikaanza kuomba na kumwamini Mungu. Na nikamwambia Mungu ya kwamba unapokuja kwa wale wengine, Mungu usinipite. Praise the name of the Lord. Kakumbusha Mungu ya kwamba Mungu, kumbuka nilipozaliwa maisha yangu hayakufanikiwa. Nilipata wazazi wangu wakiwa maskini na mimi nikaingia kwenye umaskini. Baba yangu kazi ya kwanza aliajiriwa kazi ya kufuga ng'ombe na kulisha nini na nini, na huko ndiko walipatana na maadhi. Muriithi wa ng'ombe akiwa ameajiriwa. Mimi nami wakati ambao nimeinuka nikawa mtu mzima, even my brothers wote tukaajiriwa kazi ya kuchunga ng'ombe, tugitukia daddy. Praise the name of the Lord. Paka my sister akaajiriwa kazi ya kufuga ng'ombe na kukamua. Kipawa cha baba. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Alafu mshahara wetu ukawa chini sana. Yaani mnafanya kazi lakini hakuna mtu anaweza akasaidia yule mwingine. Nikagundua ya kwamba kuna Mungu anatoa watu viwango vya chini anawaleta viwango vya juu. Praise the name of the Lord. Nikaacha kuona viwete. Nikasema Mungu unapokuja kuwaponya hawa na mimi nitoe kwa umaskini wangu. Nituranyitana. Nikajua ya kwamba mimi sio kiwete cha mguu, lakini mimi ni kiwete kifedha, sitembei. Mambo yangu yote yamekwama. Nikaanza kumwamini Mungu awezaye kumtoa maskini mavumbini na akamuinua juu. Praise the name of the Lord. Mafuta yote yaliyokuja kuhudumu, nikaanza kumtumainia Mungu ya kwamba sitoki hapa, Bwana asifiwe, bila baraka yako. Na wakati niliamua hivyo na nikaamini, ndio maisha yangu yalianza kubadilika. Praise the name of the Lord. Salimia mwenzako, muulize unaaminia Mungu nini wewe? Muulize niki urenda. Amen. Bwana atukuzwe. Na sijui kama mwenzako anakuongelesha. Kama hakuongeleshi, mwambie atakula pilau. Leo kuna pilau. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu muangalie vizuri. Kwa nini anakaa kama alichapwa asubuhi? Praise the name of the Lord. Wapendwa, huyu Mungu tunaye mtumikia ni Mungu anayeweza kuyafanya mambo ya ajabu. Lakini je, wewe umejiandaa akutendee? Je, wewe umekuja ukiwa unatumainia ya kwamba kutoka siku ya leo sitakuwa vile tena? Nimeenda kanisani leo, nimwamini Mungu awezaye kuinua maisha ya watu, ainue maisha yangu. Nimeenda kanisani leo maana niko na uchungu wa moyo, Mungu aniondolee uchungu wangu. Praise the name of the Lord. Wapendwa, tunafaa kila mmoja hapa asitoke bila kupata kile anachokihitaji, maana Mungu yuko hapa. Ambia mwenzako, our God is here. Mwambie our daddy is here. Praise the name of the Lord. Wale wanaohitaji uponyaji wa mwili, Mungu atawaponya maana yuko hapa. Lakini wewe labda huhitaji uponyaji wa mwili, you need money. Ngai wambie haha. Hallelujah. Wale wanahitaji kazi, Mungu wa kazi yuko hapa. Wale wanahitaji waume, Ngai ũrĩa ũheanaga athuri ega hisia arĩa kwao gũthũkanĩte, Ngai ũrĩa ũthondekaga mĩciĩ e gũkũ. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Kila unahitaji Mungu yuko nacho. Praise the name of the Lord. Bartimayo, sijui kana kwamba alikuwa amesikia mtu mwingine amepona ugonjwa wa macho, Lakini yeye aliamini. Si uamini Mungu uwe wa kwanza kubarikiwa na hiyo baraka. Si uamini Mungu uwe wa kwanza kuinuliwa hiyo kiwango kingine. Si uamini Mungu uwe wa kwanza kuwa manager hapa. Praise the name of the Lord. Imani yako. Nisukumie mtu hapa kidogo, mwambie sio imani yetu, ni yako. Praise the name of the Lord. Mwambie sio yetu, ni yako. Bwana atukuzwe. Wakati tutainua imani zetu, Bible inasema katika kitabu cha Mark, wacha twende Mark 11:23. Mark 11:23. Tunaongea kuhusu imani vile inafanya kazi. Maana leo nataka watu waamini. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Mi kama kuna kitu imenichosha ni kuhubiria maskini. Mundu utari kanyamu. Hebu uliza mwenzako kama ako na kitu. Mwambie kama hauna unaboo chungaji wewe, unaboo my bishop. Hallelujah. Unanibo. Kwa sababu saa hii hata stima ikikata hutaweza kutulipia token. Hello? Maji huwezi kutulipia. Vile tunakauka hapa tukihubiri hata ka yogurt. We unanibo. Praise the name of the Lord. Huwezi kaa tu hivi useme ya kwamba bishop, shika hii ukunywe kasoda. Ama ubariki huyo mmekaa na yeye. Mtu yeyote ambaye hana kitu kutoka leo jua unanibo. Na ndio maana ninataka ulezi wa faith, uinue imani yako, Mungu akubariki. Tuweze kuandamana. Praise the name of the Lord. Maana ukiwa na tano na mimi niwe na tano, imekuwa 10, tunaweza fanya kitu. Hebu angalia hata wale wanawake ambao hawana kitu kwa nyumba. Na ndio maana mimi naomba ya kwamba wanawake wote wafanye kazi na mikono yao. Na wanaume wote walio chini yangu wakubalisha wamama wawe na mali zao. Praise the name of the Lord. Wacha huyo mama afanye kazi apate kitu. Mtu yeyote ako na kitu hadharauliwi. Maana mume anajua akijijaza huyu atanunua. Amen. Praise the name of the Lord. Lakini ukiwa hauna kitu utanyenyekea mbele za mtu hata ukiambiwa laba miguu kupatia hiyo 1000. Tatoa tu ulimi. Seme ya kwamba Ngai wewe heragia jams. Ondoa jams. Mtu ambaye hana kitu anatumiwa vibaya. Hai. Hebu salimia mwenzako mwambie lazima uamini upate kitu Bwana. Mwambie lazima uamini upate mali. Msalimie cha nguvu mwambie lazima uamini. Haleluya. Hebu msalimie tena mwambie ukiwa hauna kakitu hata mimi unanibo. Praise the name of the Lord. Neno linasema ya kwamba amini nawaambia, yeyote atakayeambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Praise the name of the Lord. Yesu anasema hivi ya kwamba ukiamini unaweza ambia huo mlima wa shida, huo mlima wa magonjwa, ng'oka. Ni muranyita. Huo mlima wa kukaa bila husband, ng'oka. Andũ a Ngai, kuna mama mmoja ambaye ni tajiri sana, anaweza kuwa ni milionea, lakini aliniambia, Bishop, hata kama si single mother unaona tukijijaza, bado kuna mahali tumebakisha furaha yetu. Kaniambia kwamba mimi nina mali, lakini wakati mwingine huaga ninashindwa ni nani nitaambia kile nataka kufanya, aniambie kama ni sawa ama sio sawa.
Mtu wa kuongea na yeye. Nĩndendaga mũndũ, nĩndendaga mũndũ wa kũhĩmbagĩria. Praise the name of the Lord. Arabu anasemaje? We, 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 we. Hebu pia mwenzako, we, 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 we. Praise the name of the Lord. Wapendwa, pamoja na Yesu tunahitaji mtu. Pamoja na kuwa na roho, we need somebody. Praise the name of the Lord. Tunahitaji mtu ambaye anaweza akatusikiliza. Siku moja niliona mchungaji mmoja mkubwa sana ameinuliwa, mama ambaye ni nabii mkubwa anatumiwa na Mungu. Alikuwa anasema ya kwamba kile kinafanya ahubiri hivyo, challenge zile zote anapatana nazo kwa huduma. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Akasema ni nyingi sana, lakini kitu kimoja kinamfurahisha. Kuja mtumishi wa Mungu ni kuonyesha. Alisema ya kwamba ati akifika tu nyumbani, maana mume wake si mhubiri, yeye ndiye ameitwa. Anasema akifika nyumbani mume wake anamwambia, karibu my wife. Amen. Sahau ya na huko, sasa umefika nyumbani. Amen. Alafu anamkiss mwa, mwa. Praise the name of the Lord. Mama anasahau vile watu wanasema, anasikia kweli kabisa mimi ni mfalme na hata kesho nitahubiri. You need somebody. Ambie mwenzako unahitaji mtu. Praise the name of the Lord. Na sio mtu tu wa kawaida. Wachani niwaambie wapendwa, wakati mwingine katika life inahitaji watu wawili wawe na mchezo na wakie wana. Saa zingine mpaka watu wanafaa wanunue kampira ka volleyball. Wawe wanacheza huko wakiwa kama Adam na Eve. Hallelujah. Huyu anagonga, huyu anagonga. Hiyo ndio furaha ya ndoa. Furaha ya ndoa sio seriousness ati kila wakati unakaa serious. Pana. Amen. Mwathani arogocwo. Saa zingine watoto wakienda mnaondoa viti. Mnaweka hako kabori hapo mnaanza kuchengana. Hiyo ndio furaha ya ndoa. Bwana atukuzwe. Lakini furaha ya ndoa sio kukaa serious ati ni maombi maombi tu. Wakati mwingine wacheni maombi, bebaneni. Beba mtu. Amen. Hallelujah. Patia mwenzako haifai, mwambie. Mwambie unahitaji mtu. Praise the name of the Lord. Na ninawaambia siku ya leo, wale watu ambao mko na watu na hawapendi wana, kutoka leo wapokee wana. Pokeeni wana wa ndoa ndio mfurahi. Amen. Saa zingine mpatie chakula na mkono. Tathi mukie wana muone uria gukwagira. Aria mwi guku mwina andu. Na inyuĩ mũtarĩ mũmisi, mũraigua atĩa? Umis, uinue imani, Mungu akutendee in Jesus name. Inua imani upokee. Bwana atukuzwe. Tunafaa kuinua imani, tuambie milima, wewe mlima ng'oka, niondoke, hauwezi kaa hapa tena. Mwathani arogocwo. Saa zingine hata unafaa uende kwa kioo ujiangalie, wĩre Ngai, Mwathani, mũndũ ta ũyũ atarĩ mũndũ. Huh? Uambie Mungu, mtu kama huyu na hana mtu. Hebu Mungu, angalia vile niko handsome. Eh? Unajichekesha hapo. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Hebu salimia mwenzako, mwambie inua imani yako. Mwambie tena. Mwambie tena. Praise the name of the Lord. Wacheni wapendwa, tuinue imani. Watu wametupimia pesa sana, tupate zetu. Let us lift our faith. Mungu atupatie mamilioni zetu. Pigia Yesu kelele za furaha. Praise the name of the Lord. Wacheni tuinue imani zetu. Wapendwa, hata sisi tuwe na magari zetu, sio kugojea watu kile stage kila wakati. Na watu wengine wanatudharau, wanatuacha kuwatuachaacha. Kuna mama siku moja tulimaliza fellowship pale Ridgeways, akapigiwa na mama rafiki, kaambiwa kwamba kuja tumemaliza fellowship ndio utubebe na pastor. Akasema hapana, sikuji, sitaki kubeba hako ka pastor kenu. Na alikuwa ameweka loudspeaker, nilikuwa ninasikia, sitaki kubeba hako ka pastor kenu. Huyo mama kwa maana alikuwa ananipenda, alinihurumia. Nikamwambia nimesikia. Nimwambia nimesikia vile amesema. Amen. Kamwambia we enda, achana na kapasta kenu, Mungu atakukumbuka siku moja. Praise the name of the Lord. Kabla sijatoka pale, niliambia Mungu ninakuomba jambo moja, unibariki na gari huyu mama akiwa hai. Praise the name of the Lord. Sikia kiondo uombe. Sikia kiondo uombe. Sikia kiondo uombe. Nikaambia Mungu, huu mulima wa kuitwa kapasta, kwa maana sina gari, Mungu uondoe. Amen. Na nikamwambia Bwana, kabla huyo mama hajaenda kaburini, naomba jambo moja, unipe nafasi nimbebe siku moja na gari langu. Haleluya. Siku moja ilikuwa January, Mungu akanibariki na gari. Wow, haleluya. Haleluya. Huyo mama anakaa Ridgeways. Mimi nikienda, nilikuwa ninaenda Garden Estate. Kupiga tu kona pale niingie Ridgeways. Nikaona mama na chondo ametoka Kiambu soko na aliacha gari yake. Haleluya. Niliiweka kwa kando. Kwa saa hiyo ndio unaipeleka hivi kama kirori. Kaiweka kando. Nikamwambia mama, nipiga honi, akakuja kuangalia, nikamwambia ngania. Amen. Kama hiyo mama fulani ingia. Kaja. Haya. Kwani ni pastor? Nikamwambia yes. Saa hii aniiti ka pastor. Nikipata gari nimekuwa pastor. Pata kuinuliwa uheshimiwe. Yale majina watu wanakuita yanaweza yakaisha. Inua imani, omba. Amen. Nikamwambia mama ingia. Akaniambia na vile gari yako iko safi. Nikamwambia usijali, ingia na chondo yako, gari itaoshwa. Mama akaingia. Wakati aliingia, kaanza kuniuliza, hey pastor, hey ulipata gari? Kamwambia Mungu ni mwaminifu. Akaniuliza, hii ulinunua pesa ngapi? Nikamwambia half million. Angalia makao naye ndio hiyo. Hiyo ndio gari ya kwanza yenye Mungu alinipatia. Nilimbeba na hii. Praise the name of the Lord. Kamwambia mama ingia na uingie na vyodo zako. Akaingia. Tulipofika hapo kwa gate, barabara ya kuingia kwake, nikamwambia sikuweki kwa barabara, ambia soja afungue. Oh my God. Soja akafungua. Nikaingia. Akaniuliza, pastor, uko na haraka ama nikupikie chai? Nikamwambia hata kama uko na kitu tunaweza kuweka kwa boot, sina haraka. Amen. Praise the name of the Lord. Aliyeniita kapasta alinipikia chai na mayai. Saa hiyo ananiita pastor. Inuliwa my friend. Wale waliokufungia milango wakufungulie. Wale waliokudharau wakuheshimu. Inua imani yako.
Praise the name of the Lord. Mama akanipikia chai, akaniletea mayai, tukakula tukiongea juu ya magari. Amen. Ananiambia, hey, na hizi spare parts za hii gari ni very expensive. Na mimi namwambia sana sana. Saa hiyo najua mtu akibarikiwa atembee hivi, unajiinama kidogo hivyo sana sana. Praise the name of the Lord. Hebu ambia mwenzako, barikiwa ucheji mpaka staili ya kutembea. Haleluya. Mtu akishabarikiwa kila kitu ina change. Ati tukiambia huu mlima ung'oke leo, ati utang'oka. Guy, unaamini unaweza kuwa landlord? Halo? Unaamini unaweza kuwa na gari yako na nyumba yako na pesa zako na akaunti zako? Sema yes. Praise the name of the Lord. Bwana inuliwe. Kwa imani Yesu akaongea katika kitabu cha Mungu, akaongea katika kitabu cha wacha tuangalie Yesu Luka 3:5 to 6. Luka 3:5 to 6. Milima. Mambo yamekaa mbele yetu kama milima. Luka 3:5 6. Luka 3:5 6. Huyu ni Yesu aliongea haya maneno. Akasema ya kwamba kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima itashushwa. Palipo pindika. Pindika ni kusema nini? Patakuwa pamenyooka. Pindika ni kusema, ni kufanya hivi. Ha? Mtu ambaye amejipinda ama mtu ambaye umejipinda. Biblia inasema hata kama maisha yako yamekaa hivi, amen, kwa imani yatanyooka. Praise the name of the Lord. My friend, inua imani leo. Inua imani leo. Arabu anasema ya kwamba na palipo paruzwa patalainishwa. Amen. Kuria watihangirio ngoro, kule ulikwaruzwa, kule uliwekwa vilema, kule uliwekwa vidonda. Kukwaruzwa ni kama vile unaona gari inaenda inaguzwa na ile ingine. Amen. Yesu ako tayari kutengeneza maisha ya watu. Praise the name of the Lord. Verse number 6. Number 6 inasema ya kwamba na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu juu ya maisha yako. Wote wenye mwili kutoka sasa, ukiinua faith, they will see wokovu wa Bwana katika maisha yako. Ambia mwenzako, inua imani. Praise the name of the Lord. Naye Zekaria 4:7 inasema nini? Zekaria 4:7. Zekaria 4:7. Thank you Lord Jesus. Inua imani yako my brother, my sister. Uone kile Mungu atakachokitenda. Icio wonaga igĩtarwo. Ngari njega nyonaga igĩtwarwo. Ona niĩ ngaigua nderirĩria. Ona niĩ no nyende kũgĩa. Ngĩtwarithia ngoiga goro. Ngai wakwa ndũnyiha. Mimi kama kuna kitu ninachukia katika dunia hii ni mtu anidharau. Na ukinidharau nitaambia baba yangu anitoe kwenye hiyo madharau. Mahali ulinipata hautanipata hapo, because I have a father. Nafaa tu nimwambie. Hebu uliza mwenzako, kuna mtu amekuumiza moyo? Twende kwa Zekaria. Nani wewe? Tunaongea juu ya kuongea na milima, tuiambie ing'oke. Sasa angalia hii nayo inasema nini? Nani wewe, mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli, utakuwa nchi tambarare Naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Praise the name of the Lord. Nani ewe mlima? Amen. Ebu angalia tule tumilima tuko mbele yako. Praise the name of the Lord. Unafaa kutuuliza nani wewe? Who are you? Mbele yangu. Umaskini wewe ni nani? Ufukara wewe ni nani? Ugonjwa wewe ni nani? Amen. Praise the name of the Lord. Na Bible inauliza ni nani wewe mbele ya mtumishi wangu Mûirûrî? Wewe huo mlima ambao unakusumbua siku ya leo nataka tuuzungumzie. Praise the name of the Lord. Hebu uliza mwenzako, kuna kamlima unaona mbele yako? Praise the name of the Lord. Huo mlima ndio ninataka tuunenee kwa imani. Umuthi no nginya muturire wa mundu ucenjie. Leo lazima maisha ya mtu yabadilike. Hauwezi ukaishi hayo maisha tena. Maana kama Yesu anakujaga hapa kila wakati. Tumesikia testimony za watu hapa vile Mungu amefanya. Tumesikia tuliomba, Mungu aliongea na akafanya. Wewe umefanyiwa nini? Na hata kama umefanyiwa, leo atafanya lingine. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mungu amekuwa akininenea na wimbo huu nasema ya kwamba nigukurathima na kirathimo kingi. Amen. Ati nitakubariki na baraka ingine. Uache tu kunisifu kwa sababu ya jambo moja, nitalifanya jambo lingine. Walio tayari kufanyiwa jambo lingine waseme amen. Sema yes. Hebu sikia my friend, watu wale waliokudharau ni wakati wa kuwaonyesha kivumbi kwa sababu ya imani yako. Haleluya. Na wapendwa, hata kama watasema tunalinga, haki tutalinga na Yesu. Tutalinga kwa sababu kuna mahali Yesu ametutoa na kuna mahali ametupeleka. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mimi nataka uongee na mtu. Mwambie mwaka huu kuna watu watasema unalinga. Ebu ambie tena. Mwambie tena. Praise the name of the Lord. Sasa mtolee ushuhuda wewe mwenyewe. Mwambie mwaka huu kuna watu watasema ninalinga. Praise the name of the Lord. Na kama tutalinga itakuwa ni sawa. Maana my friend, wale waliotudharau wakatuacha na gari zao, wakati tutapata zetu, kwa nini tusiringe? Amen. Bwana asifiwe. Hapo ndipo mtu unatoka tu na funguo. Nani yako na funguo? Mzee uko na funguo ama umeziacha? No, inasafisha gari za kinywa. Amen. Bwana atukuzwe. Tuseme ya kwamba sasa mzee ametoka. Amen. Alafu amepata waliokuwa wanalinga kwa sababu yake, anasema oh, nimesahau maji kwa gari. Praise the name of the Lord. Unaenda hapo alafu unafinya, inalia twin twin. Maadui wanaangalia. Aki watasikia twin twin, ambia mwenzako twin. Si ufanye hiyo wana ya kiroho, sema twin twin. Praise the name of the Lord. Alafu unafungua mlango. Unajua wewe maji iko nyuma. Unafungua mlango huu wa passenger. Alafu unaangalia unasema haiko hapa. Unagogesha mlango na unaangalia kama wanaona. Unafungua huu mwingine. Amen. Alafu unagogesha. Sasa unaenda kwa boots. Unaifinya. Inafunguka. Praise the name of the Lord. Wakati mmoja nilienda kwa walio nidharau. Praise the name of the Lord. Nikaenda na hii gari ya Mama Esther.
Wakati hiyo ilikuwa yangu. Nikaenda nayo. Unajua hiyo inafunguliwagwa na bora tu ukaribie na inakujua. Ukiifanya hivi inakwambia sawa. Amen. Nikaenda. Kuna vitu zilikuwa zimeachwa kwa gari, wakaendea ikakataa kufunguka. Kaambia msijali, wacha nikuje. Nikafika hapo. Nikaiambia, my car, I'm here. Sasa funguka, wachukue vitu hawa. Gari ikafunguka. Praise the name of the Lord. Walienda kuambia wale wengine, "Gai, hiyo gari haifunguliwe na funguo, anaiongeresha inafunguka." Sema yeah! Praise the name of the Lord. Naomba kuanzia leo Mungu akubariki mpaka wabadilishe stori zao. Hata ukipita waachane na vile walikuwa nasema, waache kuongea zako. Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime na ndahoya ũtuĩke story changer. Hebu salimia mwenzako, mwambie utakuwa story changer. Mwambie utabadilisha story zao, wataongea zako. Sema yes. Mimi nawatabiria leo, kwa sababu ya hii imani tunainua, tukienda ushago sasa, watu wataachwa wakiongea yetu, watu wataachwa wakiongea yetu. Hata wale hawakupendi watataja jina lako. Sema yes, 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 yes. Amen. Watashangaa na hutaenda miguu. Mimi natangaza Mungu awabariki na magari, na kama hamuna magari, Mungu awapatie pesa za kahaya. Amen. Hebu fanya driving ukarigie shetani. Fanya driving. Gari kuchukua siku I think siku mbili ni 3,000 ama 4,000. Ha? Unaenda hapa chini, kuna kahai iko hapa chini, unachukua gari, unaenda nayo ushago. Alafu usiweke funguo kwa mfuko, mtu anatembea nayo hivi. Hallelujah. Amen. Na Mungu akusaidie tuwe na 200, hata si pesa nyingi. Wale watu unajua wenye mushene sana wanunulie soda. Waache huko kambe wakikunywa soda. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na wakikuuliza kwani wewe hukunywa soda, unawaambia kwamba unajua sugar soda inakuanga na, unawaelezea kitu ambayo hawaelewi. Patia mwenzako haifai, mwambie itatendeka. Mwambie they will know my God. Mwambie they will know my God. Yes. Praise the name of the Lord. Tutawaacha hapo wakikunywa soda. Amen. Na kwa sababu walitudharau, tunawanunulia kila mtu soda na mkate mzima. Unamwacha hapo akisumbuka nayo. Sike, ambia mwenzako si keki, mkate furu. Aachwe akisumbuka nayo hapo. Sema yes. Praise the name of the Lord. Leo nimekuja kuambia wapendwa, let us lift our faith. Mungu wetu ako na uwezo wa kubadilisha maisha yetu. Ako na uwezo wa kutubariki. Ũrĩa waumire kwanyu tiguo we ũgacoka. Wacha nirudie hili jambo kwa sababu kuna watu Mungu atatendea hivyo. Praise the name of the Lord. Naomba mama mmoja mwenye shuka anisaidie naye. Mtumie mwe na shuka. Asante dada yangu. Praise the name of the Lord. Mimi naona utabarikiwa. Unaona wale wamama walidharau mama yako, Na wakadharau wewe na nyinyi. Praise God. Alafu watu wote wa Mushende hawakaangi hivi, wamebeba maneno ya watu na Mushende wanakaanga hivi. Praise God. Alafu anaendaga na kamkono akiwa amefanya hivi. Amen. Na akitembea, amen, gwĩ rwĩmbo ainithagio nĩ ngoma, anakuaga na kimuziki kingine cha shetani, anaendaga hivi. Praise the name of the Lord. Ninaona utabarikiwa ukiingia kwenu, atakuja. Haleluya. Eti anataka kuomba chumvi, lakini anataka kuona ni nani. Haleluya, haleluya. Alafu akishaingia kwenu aone ni wewe, anasimama aterere. Halo, nakwambia watasumbuka kwa ajili yako, watasumbuka, watasumbuka. Amen. Watafunga wakifungua. Sasa munakuanga wapi? Munakuanga wapi? Hey, na mambo ni kama ilienda vizuri. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na wewe saa hiyo umeenda na juice, unaenda unamwekea ka juice. Amen. Anaoja, unamuuliza iko tamu ama niongeze kidogo? Anaoja, anasema hebu ongeza kidogo. Unakuja na ile kibuyu ya lita 3 unamwekea. Akiona hiyo ingine inarudi kwa nyumba, anaiangalia, anafungua tena. Haleluya, haleluya! Natangaza utabarikiwa, watake wasitake utainuliwa, wapende wasipende utabarikiwa, waroge wasiroge utainuliwa, watumie nani wasitumie utabarikiwa. Sema yes, yes. Haleluya. Waliodhania ya kwamba maisha yako yatakaa hivyo watashangaa. Unajua vile ulitoka huko kwao ukaja hapa, ulikuja garage. Yesu atakuunda, atakutengeneza, atakufanyia service. My friend, ukichomoka watashindwa wao. Praise the name of the Lord. Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Kwa heshima.
Watakusalimia, watakusalimia.
Kwa heshima. Kwa heshima.
Amen. Praise God. Ni wakati wa kwenda ushago. Hatuna shida ya macho.
Halo? Alafu tuvae ile viatu ya kuona tomorrow. Praise the name of the Lord. Na hata kama hatujabarikiwa na huku wapendwa, tutatembea tu. Hallelujah! Hallelujah! Praise the name of the Lord. Wakati ambao wanaongea na sisi, amen, tunafanya tu simu imepigwa, unasema oh, honorable, huyu ni mheshimiwa, acha niongee naye. Hello? Ukimaliza unaenda unawaambia na mheshimiwa amewasalimia. Praise the name of the Lord. Yule mama wa Mushende atatembea hivi mpaka shuka ianguke bila kujua. Haleluya! Na akikuuliza unafanyaga kazi gani, mwambie nimeinuliwa na hata mwaka huu mwingine ninaenda ng'ambo. Praise the name of the Lord. Haleluya! Alafu unaitoa kidogo umuone, alafu unarudisha. There is God in heaven. Nasema there is God in heaven. Walikudharau, but there is God in heaven. Walikulaani, but there is God in heaven. Waliona huendi mahali, but there is God in heaven. Na mchana wa leo ninatangaza, Mungu atakushika na mkono wake, atatembea na wewe, atayainua maisha yako. Praise the name of the Lord. Maana milima yote lazima ianguke, milima lazima ing'oke. Ewe mlima ni nani mbele ya huyu dada? Ewe mlima ni nani mbele ya huyu ndugu? Lazima uondoke in the name of Jesus. Huyu lazima abarikiwe, atakuwa na nyumba yake. Huyu lazima abarikiwe, ndoto zake zitatimia. Sema yes. Haleluya. Patia mwenzako high five, mwambie wataniona mwaka huu. Mwambie they will know my God. Hallelujah. They will know my God. Praise the name of the Lord. Amen. Guy. Vile Mungu atafanya. Amen. Vile Mungu atafanya. My God, my friend, there is God in heaven. There is God in heaven. Tulidharauliwa. Wakati mmoja auntie alitupea blanketi. Alafu sijui walikosana na mama akaikujia. Hebu niulizie mwenzako, ushaikuwa na auntie kama huyu? Eh? Yaani anapeana lakini mkikosana anakujia. Bwana apewe sifa. Ba siku ya leo, siku ya leo hata hatutaki blanketi yake, hata akitupea hatutaki, hata akinunua mpya hatutaki. Jehova ashatutendea. The time is coming, my sister and my brother. Utasema hata akinipea sitaki, nishabarikiwa na yangu. Mungu astaniinua. Sema haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Wapendwa, hii milima itaondoka.
Aha. Hebu ambia mwenzako mayanga ye kilima gĩkwera, mwambie haki ya Mungu, huu mlima utaondoka. Bwana atukuzwe. Hakuna mlima unaofaa kukaa mbele yako. Gutire njĩra Ngai ũtangĩgera,
Gĩũka
gutire njĩra Ngai ũtangĩgera, gutire njĩra Ngai ũtangĩgera. Mark, nimalize na Mark 11:24. Mark 11 verse number 24. Malize na hiyo. Hey, mimi nasikia moto leo. Ni moto ama ni moto? Nasikia fire. Na wakati wowote nikisikia hii fire, kuna mtu Mungu anachomokanga na yeye. Naamini kuna mtu Mungu atachomoka na yeye leo. Haya mahubiri ya leo yatakumbukwa milele. Kuna mtu Mungu atachomoka na yeye, atamwambia enough is enough, hautakaa hapa tena, atachomoka na wewe. Mark 11 verse number 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yamekuwa yenu. Praise the name of the Lord. Yale yote tutakayoyaomba siku ya leo, Mungu anasema tuamini, na haya mambo tutapewa na yatakuwa yetu. Kuna mtu ako tayari kuomba? Kuna mtu ako tayari kuamini? Leo itisha Mungu kile hujawahi itisha, na kama ushawaitisha tena, itisha tena, kwa maana yeye yuko hapa. Labda kuna kitu uliitisha na ukaona kana kwamba hakutenda, itisha tena, leo yuko hapa na ninakwambia atatenda, ni mwaminifu. Leo ngũthengereire,
Arata aku maithorage hitho makumenye njiaro ciao ciothe nacio nĩ ndathime.
usinipite Mwokozi leo
Unisikie
unisikie, unapozuru
unapozuru wengine, usinipite.
hata mimi naomba Yesu,
Yesu unisikie unapozuru wengine,
naomba na mimi
usinipite.
mwambie Yesu, mwana wa Mungu Yesu, naomba unisikie, unapozuru wengine, na mimi usinipite Mwokozi, unisikie.
Unapozuru wengine,
Mwinulie mikono,
usinipite.
muite
Yesu, Yesu,
Mwana wa Mungu Sasa anza kuongea na Mungu, anza kumwambia vile unataka, anza kuongea na hiyo milima, anza kuambia milima ing'oke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika hilo jina tukufu na takatifu twaja mbele zako, ukiomba ya kwamba kila mlima ambao ulikuwa umesimama mbele yetu, mlima wa magonjwa, mlima wa umaskini, mlima wa ufukara, mlima